Na nimejifunza binadamu kweli hawana jema. Lowaza leo shawaza sana, mina kiba ugomvi kipi?
Jamani, kuna watu wanajua kuimba halafu kuna Diamond. Narudia tena kwa herufi kubwa. Kuna watu wanajua kuimba au kuna watu wanajua kufanya mziki halafu kuna Diamond. Diamond inabidi kidogo tumtenge kwa sababu alichokifanya ndani ya EP yake ya First of All ni balaa lingine kabisa. Hii ni hatari na nusu. Light kama ningekuwa nasoma form 2A au form 2C halafu ningeulizwa pale kwamba define the term EP, basi jibu langu lingekuwa short and clear, na ninaamini ningepata 100 juu ya 100. Ningejibu tu kwamba EP au extended playlist ni first of all, kwamba maana halisi ya EP ni first of all. Ili ujue maana halisi ya neno EP, basi nenda kasikilize hii First of All ya kwake Diamond Platnumz. Ni EP na nusu, imeshiba, ina ngoma ya kila namna, ina ngoma ambazo naamini kabisa hata akisikiliza mtu kama Biba au akisikiliza mtu kama Breezy basi anaweza akairudia mara kwa mara. Kuna international tracks humo ndani, kuna ngoma kama Melody, Somebody Fine na ngoma nyingine kadha wa kadha kama Loyal, Wonder na nyingine nyingi sana ambazo akisikiliza hata mzungu kutokea huko nchini Marekani anaweza kushikwa na akashikika. So EP imeshiba, EP na ngoma 10. Kuna track nambari 1 inaitwa Melody, yuko na Jay Wills all the way kutokea huko nchini Nigeria. Kuna Somebody, kuna Fine, kuna Mtasubiri, kuna Zuchu, kuna Sona, kuna Loyal, kuna Wonder, NAWAZA, Oka Fresh. Na kwa heshima ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya humu ndani, naomba nichambue ngoma moja baada ya nyingine. Naanza na track nambari 8, mzigo unaitwa Nawaza. Kwa nini nimeanza na Nawaza? Kwa sababu watu wengi wametokea kuipenda sana, hasa Waswahili. Nawaza ni ngoma fulani vya Kiswahili ambayo Diamond Platnumz ameimba uhalisia mtupu na inafundisha. So ameimba uhalisia mtupu kuhusiana na maisha yetu na inafundisha kwa kweli. Nimependa sana ngoma karibia zote. Huwezi amini, tangu EP hiyo imetoka nimekuwa nikisikiliza bila kuskip ngoma hata moja. So naanza ngoma track nambari 1 Melody paka ngoma ya mwisho nambari 10 Fresh, ambayo yuko na wakale kutokea huko nchini Afrika Kusini, wakale wa mapiano. So ngoma zote ni kali. Jamani, tuanze na ngoma hii inayoitwa Nawaza. Kuanzia melody kali, melody fulani vya Kiswahili, maneno aliyoimba humo ndani Waswahili wameyapenda. So ni ngoma fulani hivi ya Kiswahili na nadhani kile ambacho Diamond Platnumz alikitarget kwenye ngoma basi amekipata na atakipata zaidi ya hapa. Ngoma hii mara baada tu ya kuchezwa kwenye uzinduzi wa EP hiyo, watu waliomba irudiwe. Irudiwe jamani, irudiwe, kwa sababu Diamond Platnumz ameimba ukweli mtupu humo ndani. Inanikumbusha ile Utanipenda ambayo pia aliimba ukweli mtupu humo ndani. Diamond verse ya kwanza kabisa anaanza kwa kusema nawaza Prumpakamaka, Ruge amerudi tena, marehemu Ruge Mutahaba amerudi tena. Je, kwa huu mziki wa sasa sijui nini angesema? Anamaanisha mziki wa vita, mziki wa makundi na vitu vingine kadha wa kadha. Je, kitu gani hasa Ruge Mutahaba angesema? Because ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wadau wakubwa sana wa muziki na wamefanya makubwa sana kwenye hii tasnia. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amen. So akasema kwamba anawaza Prumpakamaka, Ruge amerudi tena. Je, kwa muziki wa sasa sijui nini angesema jamani? Unahisi angesema nini? Akasema kwamba na nimejifunza binadamu kweli hawana jema. Yaani mtoto unayemtunza ndio anakuombea ukilema. Na shangaa. Hapa nadhani amemzungumzia Harmonize. Amini nakwambia kwamba mtoto unayemtunza ndiye anayekuombea ukilema. Kumbuka Diamond amemtoa Harmonize, amemtunza Harmonize, lakini leo hii kidogo hawako sawa. Na kama unavyojua wamekuwa kwenye upinzani mkubwa sana. Right now ni makundi au ni vitu viwili tofauti. So anasema kwamba na nimejifunza binadamu kweli hawana jema, yani mtoto unayemtunza ndiye anayekuombea ukilema. If you know you know. Kama unajua kitu gani anamaanisha hapa basi utakuwa unajua. Lakini mtu ambaye ameimbwa kwenye huu mstari, amini nakwambia ni Harmonize, kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale ambayo yanaendelea. Kuna hii nyingine anasema kwamba nawaza Vani na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja?
Nawaza Vani na Elizabeth, anamaanisha Rayvanny na Elizabeth. Nani? Elizabeth Michael au? Jamani, yani nataka twende mstari mmoja baada ya mwingine, alafu tutajua kitu gani hasa Diamond Platnumz anakimaanisha na kitu gani amekiimba kwenye wimbo wa Nawaza. Nawaza Vani na Elizabeth clip zao zikivuja. Kwa hiyo bado hazijavuja. Yaani Vani na Elizabeth clip zao bado hazijavuja. Zikivuja, anajiuliza hapa sasa, ndoa itaimarika eti au ndo ataivunja? Jamani, nahisi anamaanisha Rayvanny na Elizabeth Michael, ila hajafafanua hasa. Vani ni Rayvanny, ila atakuwa Rayvanny na Elizabeth Michael. So kuna clip zao jamani ziko mahala fulani, bado hazijavuja. Je, zikivuja, anajiuliza ndoa. Kumbuka Elizabeth Michael yuko kwenye ndoa. Je, ndoa itaimarika na Majei au ndo itavunjika? Jamani, jiongezeni. Kwa hiyo Rayvanny na Lulu kuna clip zao hazijavuja. Kuna mstari mwingine huu anasema kwamba nawaza mchana usiku jibu halifiki, wanaonitukana tunabifu au ili mradi kiki. So anajiuliza jamani, hivi watu ambao mnamtukana mnabifu na yeye au ni kiki tu mnatafuta? Anaendelea hapa kwa kusema kwamba nawaza hawa kina Kimambi bwana wangekuwa wanagawa riziki, hivi kweli ningejulikana? Si wangenizima sisikiki. Anawaza kina Mange Kimambi. Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na uhasama na Diamond, siku nenda siku rudi, right? So anawaza hivi hawa kina Kimambi, anawaunganisha wale watu wote ambao ni mahaters wa Diamond. Je, nyie mngekuwa gawa riziki, si mngemzima kabisa mtoto wa watu asisikike? Mwamba kaimba vitu vingi sana humo ndani. Akiendelea kuwaza hapo kwa kusema kwamba nilowaza leo nishawaza sana. Mimi na Kiba ugomvi ni kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Kwa amemuimba mpaka Kiba. Alikuwa anawaza hivi mimi na Kiba jamani, ugomvi ni kipi? Akagundua kwamba ni ushamba wa kugombania mashabiki. Kwa amegundua kwamba ni ushamba tu wa kugombania mashabiki. That's why kuna wakati alikuwa anajaribu kutafuta suluhu yeye na Alikiba wawe sawa. So Alikiba akikaa kitulia na akitaka kuwa sawa na Diamond, nadhani hilo linawezekana kabisa. Halafu kuna isem nyingine akasema kwamba oh, nawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai, nawaza movie zetu pia tungejidai. Kwamba marehemu Steven Charles Kanumba angelikuwepo hai, basi movie zetu right now huenda tungejidai. Kumbuka baada tu ya kufariki marehemu Steven Charles Kanumba, na soko la movie hapa Tanzania kidogo limeyumba. Huo ni ukweli usiopingika. Akiendelea kuwaza hapa kwamba nawaza hivi kombe la dunia hatufikagi wahi, kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa nini hatufikagi kombe la dunia? Nawaza tatizo ni timu au uongozi haufai. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba mawazo mengine bana mtanange, bora tuache, ataleta ukakasi. Je, angelikuwepo mzee Nyange, Anko Shamte angepata nafasi? Kumbuka mzee Nyange ni according to maelezo ya mama yake ambaye ni Bi Sandra, anadai kwamba mzee Nyange ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz. So anawaza, je, mzee Nyange angelikuwepo huenda angelikuwa right now mume wa mama Dangote, I mean mzee Bi Sandra, I mean, na huenda Anko Shamte asingepata nafasi. Sasa hapa Anko Shamte akisikiliza vipi hata umia umia. Akahamia kwa Wema Sepetu akasema kwamba nawaza kaa ningekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ningekuwa nishafulia ama zaidi maendeleo. Anawaza angelikuwa bado still ana date na Wema Sepetu. Diamond na Wema Sepetu ni moja kati ya couples ambazo ilipendwa sana na mashabiki. So anawaza je, angekuwa ana date mpaka sasa hivi na Wema Sepetu angekuwa ishafulia au nyota ingekuwa bado inang'aa? Akasema kwamba nawaza siku nikifa sijui Wasafi itakufa, nawaza sijui maradhi ama ajali itanikuta. So hapa anawaza atakufa kifo cha namna gani? Je, ajali itamkuta au maradhi ataugua? Na je, siku akifa Wasafi ndo itakufa? Anawaza bila majibu. Nawaza oh, mama Dangote nani chozi atamfuta? Kwamba siku akifa nani atamfuta machozi mama Dangote? Nawaza sijui nyimbo zangu watazikumbuka. Akasema kwamba nilowaza leo nishawaza sana, ninachoshindwa kuoa kipi? Nikagundua naepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti. Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya Diamond Platnumz kutokuoa, anajijua Yeye ni mzee wa kuchiti. So jamani, huo ndo wimbo wa Nawaza, ni wimbo fulani hivi wa Kiswahili, melody fulani hivi ya Kiswahili imefanywa na Liza Mikono ya Maajabu. Vipi kuhusiana na hii ngoma? Nimekuambia kwamba tunachambua ngoma moja baada ya nyingine. Tumeanza na Nawaza, tutakuja nyingine. Unaionaje hii ngoma ya Nawaza? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time. Tunakuja track nyingine. So kamka wakula.